Ligi kuu kama tulivyotoa ratiba yetu inaonyesha itaanza Agosti 22. Mwaka huu ndo tutacheza raundi ya kwanza. Lakini kabla ya mechi hizo za raundi ya kwanza, mechi ya ufunguzi wa msimu kwa maana ya Ngao ya Jamii kama tunavyofahamu itachezwa tarehe 18. Itakuwa kati ya mabingwa watetezi wa ligi kuu Simba na mabingwa wa Azam Sports Federation Cup Mtibwa. Kwa hiyo baada ya hapo Jumamosi hiyo, Jumatano inayofuata tunaanza ligi. Kwa hiyo tumekuja kutangaza marekebisho kwenye raundi hiyo ya kwanza kutokana na sababu zifuatazo. Moja, tumepata barua kutoka wizarani, wizara inayomiliki uwanja wa Taifa, kuwa uwanja wa Taifa hautaruhusiwa kutumika tena kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 1 Septemba kwa mechi za ligi. Kwa hiyo hizo mechi za ligi ambazo tumeziweka hapo tunalazimika kuziondoa. Na uamuzi wetu wa kuziondoa, tutazihamishia uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tarehe zitabaki kama zilivyo isipokuwa kwa mechi moja. Kwa hiyo mechi ya ufunguzi ya tarehe 22 ya Simba na Tanzania Prisons itatoka uwanja wa Taifa itaenda uwanja wa Uhuru. Na muda umebadilika, itakuwa ni saa 10 kamili jioni. Na mechi ya tarehe 25 ya Simba na Mbeya City nayo itatoka uwanja wa Taifa itakwenda uwanja wa Uhuru na muda utakuwa ni saa 10 kamili jioni. Na mechi ambayo tulikuwa tucheze tarehe 1 kati ya Simba na Lipuli ndio itakwenda tarehe 2 kwenye uwanja wa Uhuru. Sasa yenyewe itatoka uwanja wa Taifa itakwenda uwanja wa Uhuru. Hiyo tarehe 1 tumeshindwa kuicheza kwa sababu hiyo shughuli itakayokuwepo uwanja wa Taifa ya kiserikali haitaruhusu uwanja wa Uhuru ku accommodate mechi. Kwa hiyo tumeipeleka mpaka tarehe 2. Lakini vile vile tumepata barua nyingine kutoka wamiliki wa uwanja wa Jamhuri Morogoro, uwanja wa Chama cha Mapinduzi, kupitia Chama cha Mpira wa Miguu cha Mkoa wa Morogoro kwamba uwanja wa Jamhuri nao umekodiwa kwa ajili ya shughuli za kijamii kuanzia tarehe 23 mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8. Kwa hiyo ratiba yetu ilikuwa inaonyesha tarehe 23 tulikuwa tuwe na mechi kati ya Mtibwa na Yanga. Kwa hiyo uamuzi tulioufanya, tusidistabu sana ratiba, tumeamua ratiba tutaigeuza. Kwa hiyo sasa Yanga ndio atakuwa mwenyeji wa mechi hiyo ya mzunguko wa kwanza, itachezwa tarehe 23, tumeileta kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tarehe ile ile 23 kabisa itakuwa kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo mechi ya mzunguko wa pili sasa atakayekuwa mwenyeji sasa ndio atakuwa Mtibwa Sugar, itaenda kuchezwa Morogoro. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko ambayo tumeyafanya kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu.